Cha Dario. Maombi aliyofanya yalitunza muda wake na Mungu, wakati muda wake unatishiwa na ugomvi wa wivu wa wenzake kazini. Kasoma kwenye Biblia yako. Wenzake walimuonea wivu, wakamtafutia kosa kwenye sheria za kazi. Alikuwa mwaminifu, wakashindwa, wakasema tutamtafuta kwenye sheria ya Mungu wake. Ikatengenezwa sheria, cheki, haruhusiwi mtu kuabudu mahali pengine popote kwa siku 30 isipokuwa kwako wewe mfalme. Na mfalme akasema okay, chukua na pete, gonga muhuri, wakasaini. Ile sheria ilikuwa haitungwi kwa ajili ya nchi nzima, ilikuwa inatungwa kwa ajili ya Danieli. Aache kuomba, maana alikuwa anaomba mara tatu kutwa. Na wale watu unafikiri kwa nini walisema tunataka siku 30 tumpime huyu jamaa siku 30 asiombe? Kwa nini walikuwa wanataka window au dirisha ya siku 30? Kwa sababu walijua siku 30 Danieli akiacha kuomba watapitisha vitu vingi kwenye nchi kwa spidi vya giza, kwa sababu ameondoka kwenye muda wake, kwa sababu ameshindwa kuondoka kwa kawaida, ameshindwa kuondoka kwa nguvu za giza, wakamtengenezea sheria. Biblia inasema Danieli akafanya kama ilivyokuwa kwanza, akafungua na dirisha, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Sheria ikamkamata, akapelekwa kwa Dario. Dario alimpenda sana Danieli, hakujua kwamba ametegewa. Alipotaka kubadilisha, wale wapambe wakasema, sheria ya Uajemi ukishaweka sahihi haibadilishi. Akasema oh, kwa kweli. Dario akamgeukia Danieli akasema, Danieli, huyu Mungu unayemtumikia. Hiyo ni sentensi muhimu sana, kwa sababu Dario ndio alikuwa analipa mshahara, lakini Danieli hamtumikii Dario, anamtumikia Mungu kwenye nafasi ambayo Dario analipa mshahara. Na Dario alijua na bado alikuwa analipa mshahara, kwa sababu aligundua kwa Danieli kumtumikia Mungu wake na yeye anafaidika, anakuwa mwaminifu, haibi kitu chochote, hachelewi kazini, anasimamia mambo yote sawa sawa. Maandiko yanasema mfalme alikuwa hapati hasara. Kwa hiyo Dario hakikumsumbua kwamba huyu ndugu anamtumikia Mungu wake, kama Mungu wake anamsaidia Dario asipate hasara, nani atamkasirikia Mungu wa Danieli? Kwa hiyo alikuwa tayari kulipa bili na kulipa mshahara wakati anamtumikia Mungu wake. Kwa hiyo akasema, kwa hapa hasina namna ya kukusaidia, maana hawajakushika kwa sheria ya kwangu, ila wametengeneza sheria ili kukushika kwenye sheria ya Mungu wako. Sasa tujue sheria ipi ina nguvu, ya Mungu wako au ya kwangu. Sasa ya kwangu inasema nikutumbukize kwenye tundu la simba, huyu Mungu unayemtumikia atakuokoa. Oh, hallelujah. Akamrushia kwenye tundu la simba, wakafunga. Biblia inasema Dario na yeye alijifunza kuomba kwa kufunga, maana sikio na yeye alifunga. Asubuhi akawa kwanza kwenda kufungua pale kile kizibo na kuuliza, Daniel, Daniel, Mungu wako amekusaidia? Kwa unajua kilichotokea. Sasa cheki, wale wale waliotunga sheria na kumlazimisha kikawageuka. Hallelujah. Washauri wa amani walisema, usianzishe ugomvi na Wayahudi, utashindwa. Hallelujah. Usianzishe ugomvi na watakatifu wanaposimama kwenye kusudi la Mungu, utashindwa. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lakini Danieli alilinda muda wake kwa njia ya maombi. Kasoma kwenye Biblia yako. Maombi ya wana wa Israeli waliokumbuka kuomba mwishoni yalishtua muda uliokuwa kwenye agano, na Mungu akalikumbuka agano lake, ndipo akaenda kuwaokoa. Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako, umefichwa ndani ya sheria ambazo hazifanyi kazi. Unahitaji kuchukua mahali. Kumbuka jambo hili litakusaidia. Sheria yoyote ambayo haigusi maisha ya watu ya kila siku haifahamiki hata kama ipo. Ni mpaka ianze au ikusaidie kwenye maisha au ipingane na maisha yako, utajua ipo. Lakini kama haigusi kwenye maeneo mawili, haikusaidii wala haikuzuii, hutajua hata kama iko.
Na wala hawakujua ya kwamba Biblia inasema kama siku zisingelifupishwa wateule wasingepona. Inamaanisha wangejua mapema, wasingefikisha miaka 400, wangeweza kuingia kwenye maombi wakasema, Mungu, hebu pinga hapa, tusikae miaka 400. Tunajua ulizungumza na babu na babu na babu yetu kwamba tutakaa miaka 400. Kwani lazima tukae miaka 400? Wewe si ndio ulioumba muda? Wewe si ndio uliyesema haya maneno? Oh, unaweza ukaingilia kati. Oh, haleluya, haleluya. Wengine hawajasikia ninachosema. Unisikilize, ukienda benki ukakuta mlango umefungwa, ule mlango unafungwa na muda, haufungwi na askari. Askari anafunga muda ukifika, ndipo anafunga mlango. Kama muda haujafika utakuta wameandika open. Muda ukifika wanaandika closed, na askari anakuwa pale. Lakini sikiliza, yuko manager pale. Unaweza ukapiga simu ukifika pale ukasema, ninajua muda umefungwa, lakini ninahitaji pesa haraka sana. Maadamu huko ndani huko nataka nichukue pesa mara moja, si unaweza kunisaidia? Anakuuliza uko wapi? Unasema niko mlangoni. Ukifika anakuambia okay, nitatuma mtu anakuja kuchukua. Yule mtu anakuja, anamkuta yule mlinzi, anasema saa imefungwa. Anasema manager amesema kuna mtu anatakiwa ingia hapa. Mlango unafunguliwa. Sasa sikia, mlango ukifunguliwa anakuta kuna watu wanne watano, wote walikuwa wanasubiri nafasi za namna hiyo. Alafu yule mlinzi anauliza, fulani ndio nani? Unasema ni mimi. Sasa njoo, unaitwa na manager huko ndani. Wakati wengine wanapofuata anasema, nyinyi hamjaitwa. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, tunaye Yesu ambaye ni manager wa muda, anaitwa Alpha na Omega. Oh,